Klabu ya soka ya Yanga ambayo imeongeza kasi ya kuweza kuinasa saini ya winga ambaye ni raia kutokea nchini Kongo na anayechezea klabu moja ya pale nchini Kongo ambayo pia ni miongoni mwa klabu ambayo iliwahi kuzitesa baadhi ya vilabu vyetu vya hapa nyumbani nchini Tanzania. Na Yanga ambavyo wanaelekea wako karibu sasa kuweza kuinasa saini ya nyota huyo na kuweza kumpa ulaji mchezaji huyo kuweza kutua katika ardhi ya Bongo kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mwezi Juni, zungumzia mwezi wa sita, baada ya ligi kuweza kumalizika, kama mambo yatakwenda vizuri, na tunaendelea kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu pia mambo yaende vizuri ili pia ligi iweze kuendelea na kuweza kumalizika, halafu tuweze kuona msimu mpya namna ambavyo utaanza, lakini pia namna vilabu ambavyo vitakuwa vikipambana kuweza kufanya usajili. Na Yanga ndiyo ambayo inaongoza kama kawaida kwa kutajwa kuhusishwa na nyota wengi tu ambao wanazungumziwa kuweza kusajiliwa na kikosi hicho. Miongoni mwa majina ambayo yametajwa ni pamoja na jina la winga ambaye anafahamika kama Kisinda kutokea nchini Kongo, na Yanga ambao wameamua wamejiridhisha na kutaka kuweza kuipata saini ya nyota huyo. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Nipo tayari kuweza kukufahamisha kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Yanga ambayo ilijiridhisha dakika 847 za michezo ya kimataifa aliyocheza winga mkongo wa AS Vita Tuisila Kisinda, ambazo zimeonekana kuweza kuwashawishi jumla asilimia zote 100 mabosi wa Yanga ambao wameonyesha nia ya kuweza kumsajili nyota huyo msimu ujao ama kwenye dirisha kubwa la usajili itakapokuwa limeweza kufunguliwa. Kwa sasa Yanga ambayo inataka kuweza kuhakikisha kwamba inafanya usajili wa nyota wazuri au wachezaji wazuri wa kimataifa kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao haswa katika eneo la ushambuliaji ambapo kumekuwa na idadi ndogo ya mabao kwa msimu huu yaliyofungwa na safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na David Molinga Falcao mwenye mabao 8, Yipe Jemen mwenye mabao 2, lakini Ditram Nchimbi mwenye mabao 6, yote kwa jumla na yale ambayo aliyafunga wakati akiwa na kikosi cha Polisi Tanzania. Tuisila Kisinda akiwa AS Vita katika michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika msimu huu amefanikiwa kuweza kucheza michezo 13 huku akifunga bao moja na kutoa pasi 3 za mabao kwenye michezo yote hiyo ambayo ameicheza na kupitia kwenye nafasi ambayo anaitumikia kwa maana ya winga, ndo nafasi au eneo ambalo analichezea. Winga huyo katika mechi hizo hakufanikiwa kuweza kucheza kwa dakika zote na kuishia kuweza kucheza dakika 847 zote kwa jumla, na kama angecheza zote basi angekuwa amecheza dakika 1170. Mchezaji huyo Kinda mwenye umri mdogo zaidi kutoka kwenye kikosi cha AS Vita ana umri wa miaka 20 hivi sasa. Katika michezo ya Ligi ya Mabingwa pekee amecheza michezo 11, yani sawa na dakika 749, huku katika kombe la shirikisho akicheza michezo miwili kwa dakika 98 ambazo ni jumla ya hizo dakika 847 ambazo nimeweza kuzitaja. Kwanza ni mchezaji ambaye umri wake bado ni mdogo, kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ambayo timu yoyote ambayo itafanikiwa kuweza kumsajili Yanga ambayo ndio inatajwa zaidi, wakifikia makubaliano mazuri na AS Vita ya kuweza kumnasa mchezaji huyo, manake wana uhakika wa kuendelea kumtumia kwa zaidi ya misimu isiyopungua 3 mpaka 4 ambayo kama atakuwa bado yuko on fire, kwa sababu umri wake bado ni mdogo, miaka 20, manake ni kwamba mpaka hajafika miaka 27 hivi ndo kidogo anaweza kaanza kupungua, lakini tunaona watu wenye umri wa miaka 27 bado wanakamua. Mtu kama Bernard Morrison umri wake ni miaka 27, lakini kazi bado anaionyesha. Kwa hiyo Tuisila Kisinda, kama Yanga watafanikiwa, basi watakuwa wamelamba dume na kuweza kumshusha kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kisinda ambaye jina lake limeweza kuibukia kwenye usajili wa Yanga hivi karibuni baada ya kuelezwa kwamba nyota huyo ni miongoni mwa mapendekezo yaliyoachwa na kocha Luki Eymael, au jina lake liliandikwa na kocha Luki Eymael kwa wino uliokolezwa kwa ajili ya mabosi ama viongozi kuweza kufanya utaratibu na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya mazungumzo na kuweza kumsajili nyota huyo. Wadhamini wa Yanga na kampuni ya GSM pia ambayo inaelezwa tayari wametuma mwakilishi wake DR Congo, wa DR Congo pale kuweza kuangalia uwezekano wa kuweza kumnasa kinda huyo, huku pia ikielezwa bosi huyo amekwenda kuweza kumalizana na mshambuliaji pia wa zamani wa timu hiyo Heritier Makambo ambaye yupo huko nchini Kongo, lakini pia Makambo yupo kwenye mchakato wa kuweza kurejeshwa tena kwenye kikosi cha Yanga kutoka katika klabu ya Horoya AC ambayo ana mkataba nayo mpaka hivi sasa. Hata hivyo, ili kuweza kumnasa nyota huyo, Yanga inapaswa kwenda kumalizana na Horoya kwanza, kwani nyota huyo bado ana mkataba wa miaka miwili na miamba hiyo ya kutokea pale nchini Guinea. Taarifa za ndani zinadai kuwa GSM wamedhamiria kuweza kumrejesha pia nyota huyo akiwa tayari kuweza kuvunja mkataba wake na timu ambayo anaichezea hivi sasa, naizungumzia Horoya. Kwa hiyo Yanga wanaweza kaua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa maana ya Heritier Makambo, lakini pia kuweza kuinasa saini ya mchezaji Kinda Tuisila Kisinda ambaye anatajwa zaidi kujiunga na Yanga ama kuweza kuchezea klabuni Yanga, na jina hili linaelezwa kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wamependekezwa ama wapo kwenye rada za kuweza kusajiliwa na timu hiyo. Na tetezi hizi zimeendelea kuweza kuchukua nafasi ama zimeendelea kuweza kuchukua kasi zaidi kila siku ambavyo zinaendelea kwenda, na tetesi tetesi, mwisho wa siku jambo linakuja linaanza kufanyika linakuwa la kweli. Kwa hiyo imeanzia huku kwenye tetesi, lakini mambo yanavyoelekea kwamba huenda yakawa ni mazuri zaidi, kwa sababu pia kama ni pendekezo la kocha, maanake ni kwamba uongozi wao kazi yao ama jukumu lao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafuatilia sasa kuweza kuona kweli mchezaji aliyependekezwa na kocha wanaweza kumnasa kwa mbinu gani. Pengine kama dau litakuwa ni kubwa, basi ni kuweza kufanya mazungumzo na timu ambayo inakuwa inamiliki mchezaji kwa ajili ya kuweza kumwachia kuweza kujiunga na timu yao. Heritier Makambo bado anaendelea kuweza kutajwa ama anaendelea kuweza kuzungumziwa kujiunga na Yanga ama kuweza kurejea kuitumikia Yanga, na taarifa ambazo zipo ni kwamba mwakilishi ambaye yuko nchini Kongo kule alikwisha kuzungumza na Heritier Makambo na kuweza kualizana na wameelewana. Kilichobaki ni mazungumzo sasa ya upande wa pili, nazungumzia mabosi wake Horoya AC ambao wanatajwa kwamba wana mkataba na Heritier Makambo au inaaminika kwamba bado mchezaji huyo ana mkataba na timu hiyo. Kwa hiyo ili aweze kutua Yanga, basi inabidi aweze kuvunjiwa mkataba ama Yanga wavunje mkataba wa Heritier Makambo. Sasa kwenye kuvunja mkataba unafahamu vile ambavyo inakuwa. Kama Yanga watakuwa wameweza kujipanga, basi wana uwezekano wa kuweza kufanikisha hili na kama kibubu chao kitakuwa kiko vizuri ama mfukoni wako vizuri, lakini kwa namna ambavyo viongozi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba wao hawashindwi kabisa kuweza kumsajili nyota yoyote ambaye wanamtaka, watamsajili kwa dau lolote, ili mradi tu awe ni mchezaji ambaye amependekezwa na mwalimu, lakini pili awe mchezaji ambaye ataweza kuleta mabadiliko kikosini Yanga, kwa sababu hawawezi kusajili mchezaji ambaye kwanza sio chaguo la kocha, lakini pili mchezaji ambaye hatakuwa na hadhi ya kuweza kuichezea timu yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavizingatia ama ni miongoni mwa Mambo ambayo kwenye usajili huu pia yatazingatiwa zaidi kuweza kuepuka zile stori za kwamba mchezaji fulani amesajiliwa kwa sababu ya mtu fulani au mchezaji fulani amesajiliwa Yanga lakini hana uwezo wa kuichezea timu au hana mbinu za kuweza kucheza kwenye timu ya kwanza. Kwa hiyo hizo stori nafikiri zinaanza kupungua na uongozi kwa kuzingatia mapendekezo ya mwalimu na namna ambavyo wao wanataka timu yao iwe. Yaani kuijenga timu ni wao kuweza kuamua kwamba wanataka timu ya namna gani. Yanga wana wachezaji wazuri, kwa hiyo pia ni kuweza kuongezea nguvu kidogo wale waliopo na wengine ambao watakuja kwenye dirisha kubwa la usajili. Tetesi zipo zinaendelea kuweza kuzungumzwa na nyota wengi tu ambao bado wangali wanatajwa kuweza kujiunga na Yanga, lakini pia Tuisila Kisinda ni miongoni mwao, mchezaji kinda kutoka katika klabu ya AS Vita ya pale nchini DR Congo, mwenye umri wa miaka 20 tu. Kwa hiyo umri wake bado ni mdogo na unaruhusu kuendelea kuweza kucheza soka. Kwa hiyo pia bado anaweza akacheza Yanga alafu baadaye akaja akacheza Simba kama kawaida ambavyo unafahamu inavyokuwa mchezaji akitamba, basi upande wa pili wanaweza wakavutiwa naye na wakamshawishi, kama mkataba unakuwa umemalizika basi anasogea tu upande wa pili. Yote kwa yote tusubirie baada ya dirisha litakapokuwa limeweza kufunguliwa, na ndipo tutafahamu kwamba ni kina nani ambao watatua sasa ama watakwepo kwenye usajili baada ya dirisha kuweza kufunguliwa. Maoni yako ni muhimu sana, yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.